بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, baadhi ya ndugu zetu, mama zetu na maokhti zetu na wengineo wakaomba katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan tuwe tutakuwa na durus ambazo kwamba zitakuwa zapeperushwa hewani ili walioko majumbani wapate kufaidika. Na kabla hatujaanza darsa yetu, tutaomba wote wale ambao kwamba wameshiriki katika darsa kama hili, tuwekeni nia khalisa, nia njema ya ikhlas, iwe yote haya twafanya liwajhi Llahi alkarim. Na wale ambao kwamba watakuwa na kitabu hiki ambao kwamba tukisomesha, kitabu cha At-Tadhkiratul Hadhramiyah fima yajibu ala an-nisa'i min al-umuri ad-diniyah, kilotungwa na As-Sayyid Muhammad bin Salim bin Hafidh Al-Alawi Al-Hadhrami Ashafi3, Mwenyezi Mungu atunufaishe na yeye. Watakuwa wakifuatilia kitabu kama hiki. Yule ambaye kwamba hana kitabu, tumetumana kwa file ya PDF. Tuomba wale ambao kwamba watakuwa ni wasomi wafungue file kama ile waweze kufuatilia kitabu kama hiki. Na sasa tuanza kwa kutia nia, na nia ni nia ya taalim insha Allah, kama tulivyopokea kwa salafu na salih. Tuanze kutia nia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Kwa nia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanze kitabu. Mwanzishi ameanza na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutabarruk, kukisoma kitabu kama hiki, na kutabarruk na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lafzul jalala warahman, ambao kwamba ni sifa ya lafzul jalala, ambayo kwamba ni mrehemevu mno, arrahimi, mwingi wa rahma. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu, Rabbil alamina, Bwana wa ulimwengu pia. Hamdan, na himidi kuhimidi, yuwafi, yatekelezeana, ni'amahu, na neema za Mwenyezi Mungu, wayukafiu, na yatoshelezeana, mazidahu, na ziada za Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu, na amsalie Mwenyezi Mungu, wasallama, na amtakie amani, ala sayyidina, juu ya bwana wetu, wa shafi'ina, na mshufaia wetu Muhammadin, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almabu'uthi, aliyetumilizwa, rahmatan, hali ya kuwa ni rahma, lilalamina, kwa ziumbe pia, yani kwa ziumbe zote. Alalam ni kila asiyekuwa Mungu ni alam. Kwa hiyo jamadati, hayawanati na zote, kila kiumbe ambapo kwamba kila kitu ambacho sio si Mungu, ambapo kwamba si Mungu kinaitwa alam. Wa ala alihi, na juu ya ali zake, ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ahli baiti, wale watu wake wa nyumbani, kizazi kilichozalikana na Sayyida Fatima Az-Zahra alayha salam na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Kwa ndo ahli baiti waliopendelewa ambao Mwenyezi Mungu amewatahirisha. Inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Ni ahli bait ni wale ambao kwamba tunawajua kama ahlul kisa, ama maarufu watu wa kishamia, waliotiwa kwenye shamia la Mtume sallallahu alaihi wa sallama. Mtume akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma haulai ahlu baiti, ya Allah, hawa ndio ahli baiti zangu. Fatima kiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, Fatima, Ali, Al-Hasan na Al-Husayn. Wa sahbihi, na masahaba wake. Sahaba ni kila aliyemuona Mtume akamwamini, hata kama ni dakika moja amemwona Mtume akamwamini, yule ni sahaba. Yule ambaye kama amemwona Mtume hakumwamini, baada ya Mtume kufa akaamini, yule haitwi sahaba. Ajma'ina, wote. Wa ala, na juu, man ambao kwamba tabi'ahum, wamewafuata wao, yani tabi'ina, biihsanin, kwa wema, ila yaumiddini, mpaka siku ya malipo ama siku ya kiyama. Wa ba'du, na baada ya bismi na himdi na sala na salamu, fahadhihi, hili, nubdhatun, ni horo. Tunajua horo nadhani sote, kitu kilohorwa, yani kilotekwa. Muhimmatun, kilokuwa muhimu, fima, katika mambo ambayo kwamba tahtaju, ahitajia ama wahitajia, ila maarifatihi, ukijua kwake, annisau, wanawake. Yani ni jambo muhimu ambalo kwamba wanawake wanalihitajia walijue. Almu'minatu, waumini wa kike, min umuri taharati, kutokamana na mambo ya tahara, walhaidhi, na mambo yanayofungamana na damu ya haidhi, wanifasi, na damu ya nifasi, wasalati, na sala, wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiokuwa hayo. Waqad balaghana, na hakika imetufikia sisi, an sayyidina, kutoka kwa bwana wetu Alhabibi Abdurrahman bin Muhammad al-Mashhuri radhiyallahu anhu, kwamba annahu, kwa yeye Habib Abdurrahman al-Mashhur, kana, alikuwa, yuhibbu, apenda, an yatasadda, ajitokeze, ahadun, mtu yoyote, lijam'i mithliha, kukusanya mfano wa hiki nilichokusanya mimi, liyaqra'aha an-nisa'u, ili wasome wanawake, fi majami'ihinna, katika mikusanyiko yao. Kwa maana alikuwa huyu akipendekeza sana atoke mtu aweze kueleza mambo ambayo kwamba yatafungamana na wanawake ili wapate kusoma na wao. Wayataarafna, na waitambue ama waifunde, maaniha, maana zake, au maani mithliha, au maana ya mfano wake. Fa inna taalluma alilmi, kwani hakika kujifundisha elimu, faridhatun, ni faradhi, ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu mume, wa muslimatin, na muislamu mke, kama fi hadithi, kama ilivyo katika hadithi. Wa an Abi Darda, hadithi iliyopokewa na Abi Darda radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qala, amenena, sami'tu rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqulu, anena, man salaka tariqan, mwenye kufuata ndia, yabtaghi, azengea, fihi, ndani ya ile ndia, ilman, elimu aina yoyote, sahala Allahu lahu, atamsahilishia yeye Mwenyezi Mungu, tariqan, ndia, ila aljannati, mpaka peponi. Ilmu ya hapa imekuja kwa nakira, kwa maana ilmu aina yoyote, iwe ni ya kidini au ni ilmu ya dunia, lakini lengo kubwa ndani ya ile ilmu Iwe wasoma kwa ajili ya manfaa ya umma, wasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume akiambiwa iqra, soma chochote, maana yake haikuja mafuuli, usome kitu chochote lakini kiwe kitafungamana na ismi rabbika, iqra bismi rabbika, kwa maana usome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote mwenye kufuata ndia azengee ndani yake ilmu, sahala Allahu lahu, atamsailisha yeye Mwenyezi Mungu njia mpaka peponi. Wa innal malaikata, na hakika malaika, la tadau, wanaeka, ajnihataha, mbawa zao, litalibil ilmi, kwa mwenye kusoma elimu, mwenye kuzengea elimu, ridhan, hali ya kumridhia. Kwa maana talibu ilmi pale anapokuwa katika njia ya kutafuta ilmu huwa amefinikwa na rehma za malaika. Wa innal alima, na hakika ya mwanachuoni, la yastaghfiru lahu, humtakia msamaha yeye, man fi samawati, waliomo juu ya mbingu, wa man fil ardhi, na waliomo ndani ya ardhi, hatta alhitanu fil ma'i, mpaka wale papa samaki baharini huwa wakileta istighfar, kumwombea istighfari talibu ilmi. Kwa hiyo elimu ni kitu muhimu sana, tuwe tutaizengea, tutaisoma. Na talibu ilmi si lazima awe mwanafunzi huyu tunamjua sisi kwa madrasa usoma, la talibu, hata wewe ulioko nyumbani, maadamu wazengea elimu, wataka kujua, ukitaka kujua tayari wewe ni talibu ilmi. Wa fadlu alimi, na fadla ya mwanachuoni, ala alabidi, juu ya mwenye kufanya ibada, ka fadli alqamari, ni kama ubora wa mwezi, ala sairi alkawakibi, juu ya sayara zingine. Kwa hiyo mwanatuoni fadhila zake ziko juu kumshinda hata yule mtu ambaye ni mutaabid, amezama katika ibada, kwa sababu yule alim anapata thawabu zaidi na zaidi. Wa innal ulamaa, na hakika ya wanazuoni, warathatul anbiyai, ni warithi wa mitume. Wa innal anbiya, na hakika mitume, lam yuwarithu dinara, hawakurithisha dinari, wala dirhama wala dirhamu, manabii hawakurithisha watoto wao wala jamii zao pesa. Wa innama warathu ilma, wamerithisha elimu. Wa innama, na hakika si lingine, warathu, wamerithisha alilma, elimu. Kwa hiyo faman akhadhahu, basi mwenye kutoa hiyo elimu, akhadha, atakuwa ametoa bihadhin, fungu, wafirin, lililokuwa kubwa. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa ghayruhuma. Wa ma'lumun, najulikana, inda ahli alilmi, kwa wenye watu wa ilmu, anna al-ishtighala bil-ilmi, huwa kuishughulisha na elimu, min afdali at-ta'ati, ni miongoni mwa taa bora zaidi, wa ahsani al-qurbati, na mambo yenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Fataqriru, basi kukisoma, yani kukifanya muqarrara, mithli hadhihi an-nubdha, mfano wa horo hili ambalo kwamba watu walisoma leo kitabu hiki, fi majami'i an-nisa'i, katika mikusanyiko ya wanawake, afdalu, ni bora zaidi, minashtighalihinna, kuliko kuishughulisha kwao, binahwi dhikri, mfano kuleta dhikri, ukidmalu ulete dhikri, usome nyuradi nini, kusoma na kusoma nyuradi, kusoma ni bora, au kalami mubahi, na ni bora kuliko hata maneno ya mubah, mketi piga mastori nyumbani, mara hili mara hili, hata humsengenyi mtu, wazungumza maneno ya mubah, kutafuta ilmu ni bora. Wadhalika, na hilo, lima ruwiya, ni kwa sababu ambapo imepokewa an Abdullah ibn Umar qala, amesema kharaja Rasulullah, alitoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fa idha, akitahamaki Mtume amefika fil masjid, katika msikiti, majlisani, pana vikao viwili, majlisun, pana kikao watu wamekaa, yatafaqahuna, waifundisha fiqh, wasoma, wa majlisun, na kikao kingine, yad'una Allah, wamuomba Mungu, wayasalunahu, na wanamuomba, wanaleta dhikri, wanaleta nyuradi, wanasoma dua. Faqal, Mtume akasema, kila almajlisaini ila khairin, vikao vyote viwili viko katika khairi. Amma haulai, ama hawa, fayad'una Allah ta'ala, wanamuomba Mungu, naam, ni khairi. Wa amma haulai, na ama hawa, fayataallamuna, wajifundisha, wayufaqihuna aljahila, na humfahamisha na kumfundisha aliyekuwa mjinga. Haulai, hawa wenye kusoma, afdalu, ni bora, bitalimi, kwa taalimu, Ursiltu, nimetumilizwa mimi mtume, nimetumilizwa kuja kufundisha watu. Innama bu'ithtu muallima, mimi nimefundishwa, nimetumilizwa kwa kuwa ni mwalimu. Thumma qa'ada ma'ahum, kisha mtume akaketi na wao. Rawahu Abdullah ibn Majah, imepokewa na Abdullah ibn Majah. Waqad sammaytu hadhihi ar-risala, na hakika nimeiita hii ni risala ama hiki kitabu nimekiita jina gani? At-tadhkirata al-hadramiyata fima yajibu ala an-nisa'i min al-umuri ad-diniyah, kwamba nimeita at-tadhkira al-hadramiyya, ukumbusho wa kihadhrami katika mambo ambayo kwamba yajibu yapasa ala an-nisa'i, juu ya wanawake, min al-umuri ad-diniyah, kutokamana na mambo ya kidini. Waqad ihtawat, na hakika imekusanya, walhamdulillah, tumshukuru Mungu, ala jumlatin, juu ya jumla, min ahkami shar'i llahi, kutokamana na ahkam za sharia ya Mwenyezi Mungu, alladhi, ambayo kwamba la najata lilabdi, hapana jinsi ya kuokoka mja, min ahwali yaumi alqiyama, kutokamana na vituko vya siku ya kiyama, illa bimaarifatihi, ila kwa kujua hiyo sharia ya Mungu, wal amali bihi, na kuifanyia kazi hiyo sharia ya Mwenyezi Mungu. Idha ulima hadha, likujulikana hili, famin alwajibi, basi miongoni mwa wajibi almutaakidi, wenye kukokotezeka, alaikunna, juu yenu, ma'shara nisai, komanyiko la wanawake au mkusanyiko wa wanawake, alihtimamu, ni kuwa na ihtimamu, biqiraati, kwa kusoma, mithli hadhihi tadhkira, mfano wa hii tadhkira almubaraka, ilobarikiwa insha Allah, wa taqriruha, na kuifanya ni muqarrar. Maana yake takriri kitu ni kukisoma kila wakati, yani wakikariri, kufanya ni mukarrara wako kila wakati, wasoma, watwalii, wapitia hivyo. Watafahumu maaniha, na kufahamu maana yake. Mahali hujaelewa tafahum maana yake takalluf, uilazimishe ufahamu. Hapa mimi sijafahamu tafsiri hii, sijui hapa sijaelewa, uulize. Wal amalu, na kufanya kazi, bima fiha, kwa kiliomo ndani yake. Umesoma jambo fulani ufanywa hivi, ndio ufanye. Umesoma jambo fulani halifai, ndio uliache. Umesoma jambo fulani ni sunna, ndio ulijua. Yani ukijua tayari. Kwa hiyo katika sheria kila jambo ukijua ndio taklifu yako inazidi. Hatta takhrujna, mpaka mutoke, min dhulumati aljahli, kutokamana na giza la ujinga, ila nuri alilmi, mpaka kwenye mwangaza wa elimu. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Al-Qur'an Al-Karim, Suratu Az-Zumar aya 9, Mwenyezi Mungu anasema qul, sema Muhammad, hal yastawi alladhina, je hulingana wale ambao kwamba yaalamuna, wanaojua, walladhina, na ambao kwamba la yaalamuna, hawajui. Naona hiyo hali ya idhrabi ya kukataa, manake hawalingani. Innama, hakika si lingine, yatadhakkaru, wanaikumbukia ama wanakumbuka, ulul albab, ama wanaedheka, ulul albabi, wenye vidima vya akili. Insha Allah, mpaka hapa hii itakuwa ni kama darsa ya kimadrasa, kwa maana twasoma somo, yani mlango baada ya mlango kwa vikomo maalum. Insha Allah leo tutakuwa na kikomo mpaka hapo. Twaomba ombi ambalo kwamba tunaliomba, wewe unaisikiliza na ambaye kwamba umejiunga na sisi katika kusoma somo kama hili, pitia vizuri na usikilize vizuri, na huku umeshikilia kitabu au umeshikilia kitabu ambacho kwamba kiko katika simu yako, waangalia yani mufradat, neno baada ya neno. Sehemu hujui tafsiri, hujaishika, rejelea usikilize. Sehemu hujafahamu pazuri, uliza swali. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe leo ndio mwanzo mwema insha Allah, na Mwenyezi Mungu azikubali saumu zetu ambao kwamba leo tumeanza nao. Wassalamu alaykum.